Kuwajibika kwa Mungu ambaye ndiye mwenye nini? Mwenye kazi, mwenye kanisa. Tunawajibika kwake, kuwajibika kumtii, kuwajibika kumsikiliza, kukubali maelekezo na maagizo yake na kuyafanyia kazi, kukubali kutumika kwa bidii wala sio kwa uzembe na kwa uaminifu wote. Na Mungu ameweka uwajibikaji. Ukiacha kufanya hivyo, Yeremia 48 mstari wa 10 inasema amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa nini? Huo ni uwajibikaji, unawajibika kwa Mungu. Mungu anaweza akakupa adhabu kwa sababu ya kuto kusimama kikamilifu. Unaona, uwajibikaji tunasema ni kule kufanya kazi unazotakiwa kuzifanya. Lakini upande wa pili, uwajibikaji, kukubali kupewa adhabu kwa sababu ya kushindwa kufanya wajibu wako. Ukiyajumlisha hayo mambo yote mawili unapata neno kufanya nini? Kuwajibika. Ni kule kufanya majukumu, lakini ukiacha kufanya majukumu yako yaliyokustahili kwenye cheo chako, natakiwa kupewa adhabu. Na adhabu inaweza labda kuondolewa kwenye nafasi hiyo. Huko kote ni kufanya nini? Ni kuwajibika. Sehemu ya pili ya uwajibikaji ni viongozi kuwajibika kwa uongozi wa kikanisa au kidhehebu. Ndani ya katiba ya PAGT kumewekwa mpangilio wa kila kiongozi kuwa anawajibika wapi. Unajua shida kubwa tulionayo katika kanisa letu la PAGT, tunafanya kazi kwa hali ngumu sana. Lakini sababu mbili kubwa zinazotufanya tufanye kazi kwa hali ngumu hivyo, niongee tu mambo yako mambo mengi, lakini niongee mangapi tu? Kwa nini tunafanya kazi kwa hali ngumu hivyo? Ni kwa sababu viongozi wengi hawajui na hawajali itifaki ya uongozi. Hawajali itifaki ya nini? Ya uongozi. Itifaki inakutaka utambue nani mkubwa na nani mdogo na heshima zake zinazotakiwa. Sasa ndani ya kanisa la PAG watu wote wanalingana. Ndio maana utasikia mtu anasema Pastor Samuel atanibabaisha nini? Mwangalizi wa wilaya kwanza yeye ni nani? Ameshasema ni mwangalizi wa wilaya, alafu anauliza tena ni nani? Kwani yeye ni nani? Si umeshasema ni mwangalizi wa wilaya, atanibabaisha nini? Unamsikia ndani ya kinywa tena cha mchungaji anaongea matusi ya namna hiyo. Nataka nikwambie utalipia tu siku moja na utayakumbuka yote uliotukana viongozi. Sijui ukafikiria hata yanapotea potea tu hivyo hewani. Yako recorded. Unaona kama ndugu yanavyorekodi hapa. Vyote hivi ninavyoongea, hata nikiongea utumbo huko nitaenda kujisikia nilivyokuwa naongea baada ya kumaliza. Ndivyo Mungu anavyorekodi. Siku moja mambo yote unayoyaongea juu ya viongozi wako yatawekwa peupe hapo na utayalipia. Hatujui itifaki. Itifaki ndio inayotupa mpangilio wa kwamba mimi nawajibika kwa nani na nani anawajibika kwangu. Hilo ni la kwanza, kutokufanya kazi kwa kufuata itifaki. Lingine ni kwa sababu viongozi wa PAG hawajui na hawawajibiki. Hawajui wanawajibika wapi na wanawajibika kwa nani. Unakuta mzee wa kanisa hajui anawajibika kwa nani. Unakuta makanisa mengine mzee wa kanisa ndio mchungaji wa pale, anafanya kabisa mambo ya kichungaji pale. Mchungaji yuko tu pale, mzee wa kanisa ndio mchungaji pale. Unaona? Nilikuwa na baba askofu hapa siku moja, tuko maeneo fulani tunafanya ziara, wakati akiwa askofu mimi nikiwa katibu, tukakuta wachungaji wetu wanatuomba kwamba tusaidieni viongozi, mmefika huku. Kwa tuna ziara tunapita kila eneo, wakatuambia wachungaji tuwasaidie, wanateswa na wazee wa kanisa. Wakati mwingine wanapewa likizo ya kuacha kuhubiri kanisani hata nusu mwaka.
Kwa hiyo mzee wa kanisa ndiye anayepanga nani atahubiri lini. Tukauliza kama nani? Ah, sisi ndio wenye kanisa. Asema tena wanaongea hivyo mbele hapa. Sisi ndio wenye kanisa. Huyu si mtu wa kupita tu. Hivi kati ya mzee wa kanisa na mchungaji, nani anayemtafuta mwenzake? Ulipoenda kufungua kanisa Tryphon hapo hapo Uelezo, ulikutapo wazee wa kanisa? Sasa wewe leo wakuambie wewe ni wa kupita uliowatafuta. Wengine ni wanywa pombe kabisa, umewatoa kwenye mataputapu ukawaleta kanisani. Baadaye ukaanza kuona huyu ndugu anaweza akafaa kupiga pambio, ukaanza tu kwenye pambio, simama tupigie pambio. Mwingine akasema ongoza ibada. Inakuwa vigumu tu kwenye pesa, ila maeneo mengine ni rahisi. Weka mzee wa kanisa na katibu na shemasi na nani, baadaye sana mhasibu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwenye maeneo ya pesa watu wanaokoka pole pole sana. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo.